Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele.
Kama ilivyotabiriwa na Nabii Isaya, Yesu Kristo atazaliwa ili awe nuru kwa walio kwenye giza. Atakayemfuata atapata mwanga wa milele na hatatembea tena katika dhambi.
Isaia anapotoa unabii kuhusu huyu kuzaliwa kwa huyu Yesu, alitoa unabii wake na akasema ya kwamba wale watu ambao walikuwa katika giza wataona nuru wakati huyu Yesu atakapozaliwa. Wakati anapotoa unabii juu ya kuzaliwa kwa huyu Yesu, anaonyesha ya kwamba huyu Yesu atakuwa nuru kwa wale ambao wanakaa katika giza. Huyu Yesu atakapozaliwa atakuwa nuru kwa wale ambao wanaishi katika giza. Na katika muktadha huu, giza hapa ni dhambi.
Akisoma neno la Bwana alipoongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Ngomeni, Mutituni, kaunti ya Machakos, Mchungaji Pastor Patrick Mutungi amewahimiza Wakristo kumpokeaYesu Kristo kama mshauri wa maisha yao na atawatia nguvu watakapohisi kushindwa.
Na ni vizuri wapendwa, katika maisha yako uweze kutafakari, je, huyu mshauri wa ajabu ako ndani yangu? Na katika maisha haya ninatembea kwa ushauri wa nani? Ninapompokea huyu Yesu, ufalme wa Mungu unakuja ndani yetu, ndani yangu. Je, umeshapokea huu ufalme wa Mungu ndani yako? Na katika maisha yako, je, unatembea katika huu ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu hauna giza. Ambo tena, kwa sababu unapotembea katika ufalme wa Mungu, basi kunao nuru ambayo inakuangazia katika maisha yako.
Baada ya ibada hii, Mchungaji Mutungi aliongoza ibada ya kuwekea watoto wakfu mbele ya Mungu kama lilivyo agizo la Mungu.
Tunapeana mtoto kwa Bwana ni kwa sababu wewe kama mzazi huwezi kumtunza kikamilifu. Ndiyo, unaweza kufanya juhudi huyo mtoto akule, ndiyo unaweza kufanya bidii huyo mtoto avae, lakini kumbuka ya kwamba yule ambaye anakuwezesha kumlisha huyo mtoto ni Mungu.
Hata niwe na uwezo kuhamisha milima, manena na kunena.
Isaac Musyoka, Undugu TV.